Na ushuhuda mbili. Ya kwanza,
Wache.
nilikuja hapa kwa madhabahu msichana yangu akiwa form 4 na alipata B+. Nashukuru Mungu.
Amen. Lakini haujawaambia, nilimwambia atapata B plus, yeye akasema atapata A.
Kweli.
Si ilikuwa hivyo? Alafu wewe ukaniakaba ukasema mimi naona ile pastor amesema. Sasa leo niseme hivi, huyo msichana aende afanikiwe na afanyike nyota katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes.
Ya pili, nilienda nyumbani, kuna mtoto alikuwa anatusumbua sana tangu azaliwe wa my brother. Nikatoka hapa, ilikuwa kitambo tu. Nikatoka hapa kufika tu kwa nyumba, nikapigiwa simu, nikaambiwa mtoto amerudishwa hospitali. Nikarudi kwa madhabahu, nikaambia Mungu we need rest. Yenye mtoto alifikisha 6 months na matiti iko inatoa hata maziwa, saa hii ananyonya kabisa, maziwa iko tele.
Najua kile Catherine hajawaambia, amewaambia alienda kwa madhabahu. Alienda kuomba ama alifanya nini?
Nilitoa sacrifice.
Catherine kila wakati anapigana na kitu fulani, anaenda kwa madhabahu na sacrifice.
Sacrifice.
Yule mtoto ni yule anaitwa Jeremy. Yule mtoto alikufa, lakini Mungu anafanya miujiza ingine ambayo huyo mtoto alikufa akarejeshewa uhai. Bado akawa anapigwa, anarejeshewa uhai. Huyo mtoto aishi na afya yake irudi na irejeshwe milele na akae mtu wa maana, afanyike nyota kwa wazazi wake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.